Mtazamaji wa Nakivona Media, bado tupo hapa katika Simba University Bonanza. Kumbuka Nakivona Media tunapo nguvu na City College ambao pia ni wadhamini wakubwa wa Simba University Bonanza leo ambayo inakiwasha mwenge hapa katika viunga vya Mbagala Zakhem. Tumekutana na mshabiki nguli kweli kweli wa Simba Sports Club. Huyu ni Mnandi Jeyara mwenye kofia ya Aluta Continua. Hapa katikati kofia ilikuwa kama imepotea, alikuwa na staili ya Kiarabu na madevu kweli kweli. Madevu yako wapi? Nandi, madevu yako wapi?
Madevu yapo.
Yapo.
Madevu yapo, lakini yale yanaenda na wakati.
Na tukio
Na maana hapa kesho insha Allah madevu utayaona uwanjani pale Lupaso.
hapo Lupaso saa 10.
Pale Lupaso saa 10 madevu utayaona kwa sababu yale yapo staili kwa ajili ya Waarabu staili. Kwa mimi nakuja nayo vile vile.
Mpinzani leo dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe majira ya saa 10 anakwenda kutupa karata yake kwenye kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo umeutazama, ni mtu wa mpira wewe, lakini umewatazama Mazembe dhidi ya Al Hilal, wewe ulivyowatazama na Yanga ulivyotazama, karata yako iko wapi na kwa nini?
Binafsi mchezo uliopita nilitazama Al Hilal dhidi ya TP Mazembe ambayo wamechezea kule kwenye nchi ambayo wamechagua wenyewe ambao wanashiriki ligi.
Ndio.
Binafsi nimeona Mazembe waliingia siku ile ile ya mchezo, lakini walienda na walicheza mpira kwa performance bora sana kama wamekaa pale zaidi ya siku 3. Sasa ile inaashiria kwamba watu wana uchovu, lakini wamecheza mpira kwa performance bora kama wapo pale ndani ya siku 3. Football inaonyesha kwamba Mazembe pamoja walizuiliwa kusajili, lakini bado wachezaji waliokuwa nao bado wana uwezo mzuri sana wa kushindana kwenye haya mashindano ya Champions League. Kwa hiyo nafasi ya leo ya Bwagabwaga FC dhidi ya Mazembe Lutupis ambaye msimu ule uliopita walikutana nao, waliwapiga home and away msimu wa mwaka juzi, sio mwaka jana. Mwaka jana Mazembe walikuwa kwenye ubora ambao walitolewa kwenye semi final dhidi ya National Real ndio waliwaondoa, lakini kwenye robo final wao waliwatoa Petro Atletico ya Angola, kila mtu anajua ubora wake.
Ndio.
Na wao waliwaondoa tena pale pale nyumbani kwao Angola. Kwa hiyo binafsi Mazembe bado wako bora, lakini kwa performance ya ndugu zetu hawa Babumbe sio bora kwa msimu huu. Kutoka mechi ya kwanza ambayo wamecheza nyumbani dhidi ya Hilal wanapigwa chuma 2-0, uwanja umejaza watu zaidi ya 75%, lakini wamekufa chuma 2-0. Wameenda away. Mechi ilikuwa neutral, nifanye kama neutral ground. Mechi ilikuwa haina mashabiki. Hakuna mashabiki wa upande wa pili, hakuna mashabiki wa wageni. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ile mechi kama walikuwa wanacheza chumbani, lakini pia wameweza kukosa matokeo wakapigwa tena chuma 2-0 au chuma 2 kwa kalai. Kwa hiyo binafsi nimewaangalia mechi yao ya leo ni mechi tafu sana, na mimi binafsi ni mzee wa kubeti, nimechungulia odds sasa hizi hapa. Nimeona Mazembe wamepewa 1 point kama 5 hivi, akafu wao wakapewa 4.9. Lakini wanaonekana wana 95% ya kufa siku ya leo.
Yaani hizo ni 5% ambazo zinaonekana. Kwa upande wako ukiwatazama, anatoboa.
Bora kwanza nijimwagilie moyo na Mokola. Kutoboa ni 20% msimu huu kutoboa kuelekea robo finali, lakini msimu wao ndio msimu wao kuburuza kundi kama walivyoburuza kundi mwaka 98. Kwa hiyo ni msimu wao wa kuburuza kundi Champions League. Shirikisho waliburuza kama kundi hapa 16, 17, 17, 18. Msimu miwili yote hiyo waliburuza makundi kwenye shirikisho. Na huu ni msimu wao tena wa kuburuza kundi la Champions League. Mimi nawaona hawawezi kutoboa. Leo wanakufa vizuri tu. Mapema sana wanaondoka. Yaani wenyewe wamefika kule viongozi baada ya kufocus na mchezo, wamefika kule na kufocus kufungua matawi. Wewe umeenda kufungua matawi, umeenda kufocus kwa ajili ya mchezo wako wa kimataifa. Kwa hiyo unaonekana kabisa hawana viongozi wa mpira, wana viongozi wapiga hela. Baada ya kuangalia mchezo wanaenda kufungua matawi. Matawi yanahusu nini sasa hizi? Kuna watu, kuna muda wa kufungua matawi, sio muda huu. Umeona kazi anayofanya Semaji la Dunia? Hiki kinachofanyika leo ni kwa mara ya kwanza kuamua kufanya bonanza kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo. Sawa? Hii imeonyesha kwamba Simba wanahitaji wanafunzi ili wanasomea mambo mbalimbali, lakini pia kule kwenye mambo mbalimbali wanacheza mpira na wachezaji wengi wanatokea mule. Kwa hiyo Simba wameliona hilo, wanakuja kuwaibua sasa. Leo hii unaweza kushangaa msimu ujao Simba akachukua wachezaji kutoka kwenye ile bonanza ya University. Kwa hiyo unaona kwamba Simba wana muono wa mbali sana kuanzisha ile bonanza. Unaweza kuona kama watu wa kawaida hawana jambo la msingi, lakini wanaolianzisha Simba ni jambo la maana, na pia tunaonesha wanafunzi tuko pamoja nao, tunawarudisha kuwa kundi moja na Simba. Ndio maana halisi ya Simba nguvu moja. Tuko pamoja nao, na pia hizi hamasa ambazo zinaendelea ukiacha leo hapo, huwa tunatembea mtaani ile nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Maana yake pia unaenda kuibua vijana wadogo ambao ndio kwanza wanasoma chekechea na darasa la awali, tunakutana nao huko tunawaibua, na siku ya kesho utawaona pale uwanjani Benjamin Mkapa. Kwa hiyo jambo kubwa sana.
Kesho sasa wewe na jambo lako sasa saa 10 na mpinzani ameshawasili. Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi chako, maneno mengi yanaongelewa mara baada ya mchezo wa mwisho. Kwa namna ambavyo umewatazama wapinzani na kikosi chako, kwa upande wako unatoboa?
Simba ukizungumzia swala la kutoboa kwa Simba sawa sawa na Israeli na roho ya mwanadamu. Yaani muda tu ukifika Israeli atachukua roho yake atatia kabatini, alafu utachukuliwa mwili wako utaenda kuhifadhiwa. Binafsi naamini ule ni mchezo wa mpira wa miguu, wanaume 11 kwa 11 tutakutana pale wanaume 22 kwenye pichi, lakini naamini mpaka kipenga cha mwisho Simba mapema anachukua pointi tatu anatia kabatini na magoli yake lukuki anatia kabatini. Mpaka sasa tuna magoli machache sana, tuna magoli mawili ya kufunga, lakini bado tumeruhusu magoli mawili. Mpaka sasa mzani umekuwa refu, yani hatuna kitu cha faida. Tuna faida ya pointi tu, lakini kwenye magoli sasa tuna sifuri kwa sababu tumesharuhusu mawili na tumefunga mawili. Naamini mchezo wa kesho ni mchezo wa kufanya comeback, tupige goli nyingi ili mradi ili kundi mpaka mechi ya nne Simba lazima kaongoze ile kundi. Naamini kabisa ile kundi anaenda kuongoza kwenye mechi ya nne.
Bwana Mnandi, naona sasa hivi muziki unapigwa na nadhani tutatafutana kesho kwenye hiki ambacho tumekiongea, tupige story vizuri.
Haina shida, tunakutana pale Lupaso, tutapiga story vizuri, lakini naamini mashabiki, nunueni tiketi mapema, msisubiri kulanguliwa. Tiketi ni 3,000 tu ya mzunguko, na ndio inaingia asilimia 85 ya ule uwanja, sababu watu 40,000 ni watu wa mzunguko. Nunua tiketi yako, njoo Benjamin Mkapa, tuje tuiangamize flash. Kuna flash tumeipata kutoka Tunisia, tunataka tuikague hii flash ya OG ama fake, tutaikagua pale Lupaso. Tunaikaguaje? Mashabiki lazima tujaze uwanja tukaikague flash.
Ni Mnandi JR, mshabiki wa Simba Sport Club mwenye kofia Luta Continue, tumepiga naye story nyingi kweli kweli. Kumbukwe tunadhaminiwa na City College Ilala Campus ambao pia ni wadhamini wa Simba University Bonanza ambao tumezungumza nao hapa. Hali kadhalika Bejas Logistics Company, mambo yanakwenda kwa uzuri kweli kweli. Hii ni Nakivona Media.